Unaangalia JAI Online TV.
Naam, siku zote ukiwa katika neema, basi ichunge ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu na uilee, kwani maasia na madhambi yanaondosha zile neema za Mwenyezi Mungu alizokupa. Na kila mmoja hapa hawezi kukaidi kwamba kuna neema miongoni mwa neema za Allah anazozijua na asizozijua amepewa. Neema ya elimu, neema ya mali, neema ya nguvu, neema ya siha na afya, neema hata ya kuzungumza, neema ya kuona. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mnapotaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kudhibiti, ni nyingi, dhahiratan wa batina, nyingine tunaziona, nyingine hatuzioni. Kwa hiyo ichunge chunge na uilelee ile, wadawim alaiha bishukri lilah, dumu nayo neema hiyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Alhamdulillahi ala hadhihi neema, kwa kushukuru kwa maneno na kutranslate shukrani kwa vitendo, bila tu ya kusema alhamdulillah alafu kaachia. Neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ukaitumia inavyohitajika. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ukamsifu Mwenyezi Mungu ukamueleza mbele ya waliokuwa hawamjui hawamtambui, ni moja katika neema kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa mambo na matatizo makubwa ambayo hupelekea janga katika maisha ni matatizo ya Waislamu leo kutochunga heshima iliyotengezewa mikakati katika dini yao ya kuchungwa heshima hiyo. Katika makasidu sharia, bali na dini na nafsi na mali, kuna a'rad, heshima ya mtu. Dini ya Uislamu imeipa kipaumbele heshima ya mtu. Ndio maana Mtume katika Hijjatul Wadaa alipokuwa anazungumza khutba muhimu sana, miongoni mwa yaliyokuja katika khutba ya Mtume, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, hakika damu zenu, hakika mali zenu, hakika heshima zenu, al-a'rad. Uislamu ni alama ya hatari kukiuka heshima ya mtu kwa kumdhalilisha.
Unaangalia JAI Online TV.